Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kila jambo lina wakati wake, na hivyo basi unapaswa kuwa mpole sana na usije ukafikiria kwamba kwa nini wakati mwingine mambo yanakuendea kombo. Hiyo yote huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi naweza nikasema moja kwa moja huenda Diamond Platnumz lile jambo ambalo alisema kwamba alisikitika sana kuweza kuona Tanasha ameweza kuondoka nyumbani ili hali kwamba yeye hakuwepo nchini Tanzania. Lakini kabla ya yote naweza nikasema nini kimetokea baina ya Zari na Diamond Platnumz tena kwa mara nyingine. Naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, inasemekana kwamba safari ya Mondi kuelekea nchini Marekani na Dubai kwa ajili ya kujipooza, kwa sababu ni muda mrefu zaidi watu hawa amekuwa hapa hapa nyumbani kutokana na lile janga ambalo lilikuwa limeikumba dunia, hivyo basi iliweza kuwafanya wengi kuwa nyumbani na hivyo basi kuwa katika karantini kwa muda mrefu zaidi. Lakini jambo kubwa sana naweza nikasema kwamba ratiba za hawa watu wawili inaonekana kwamba zimeingiliana. Diamond Platnumz inasemekana ratiba yake kwa sasa ni kuweza kutua moja kwa moja mpaka Dubai, lakini pia vile vile Zari kuweza kuelekea Dubai kwa ajili ya mapumziko yake. Watu wamejiuliza kwa sababu Zari ameweza kuposti na kusema kwamba next stop ni kuelekea Dubai kwa ajili ya kula bata na kujipooza, na hivyo basi Zari aliwahi kutoa moja ya kauli na kusema kwamba si kwamba hakuna mtu ambaye anapenda maisha ya aina ambayo anayoishi yeye, lakini hapana, ni ugumu tu wa maisha ambao unapelekea watu wanashindwa kufanya hivyo. Lakini pia vile vile ukiona unashindwa, basi usiishie kuwasema watu, cha kufanya ni kutafuta pesa na uhakikishe unazo pesa za kutosha ili iweze kukusaidia na wewe pia kuweza kufanya kama vile ambavyo wao wanafanya. Lakini hilo jambo imekuja kuonekana pia vile vile kwa mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba amekuwa nchini kwa muda mrefu zaidi na hivyo basi anahitaji kupumzisha akili sehemu nyingine. Amekwisha tangaza na kusema kwamba ataelekea Dubai kwa ajili ya kula bata. Tunatambua kabisa kwamba mastaa mbalimbali wamekuwa wakielekea huko kwa ajili ya bata mbalimbali. Pia vile vile tumeona kabisa kwamba kuna watu kama wachezaji, kwa mfano kuna akina Lionel Messi, kuna akina Paul Pogba, kuna akina Cristiano Ronaldo, lakini pia vile vile kuna watu kama akina DJ Khaled wamekuwa wakielekea huko kwa ajili ya kula bata mbalimbali, kwa sababu Dubai inafahamika kwa kula bata tu, mimi naamini hivyo. Lakini mwisho wa siku watu wamekuja na maswali mengi. Kwa nini watu hawa wawili sehemu ya kwenda kupumzika iwe inafanana? Zari aelekee Dubai, lakini pia vile vile Diamond Platnumz aelekee Dubai. Huoni kama kuna kitu? Hebu just jiulize tu hata wewe mwenyewe kwamba kuna nini baina ya wawili hao. Ina maana kwamba ratiba zao wameorganize kwa pamoja na kusema kwamba basi acha kwa sasa tuelekee Dubai tukaweze kupumzisha maakili na pia vile vile mawazo kidogo. Ukizingatia kwamba nchini Afrika ya Kusini kwa sasa si salama kivile, lakini kwa upande wa Dubai mimi naweza nikasema ni sehemu salama kabisa, lakini pia vile vile inaweza ikafanya wawili hao wakaenjoy zaidi, kwa sababu mimi naweza nikasema hawa bwana waliwahi kuwa wakifanya bata kubwa zaidi, pia vile vile walikuwa wakifanya vitu ambavyo kiukweli kila mmoja alitamani kuona maisha namna ile anaweza kuyaishi yeye kwa upande wake. Unakumbuka kipindi wakielekea nchini Zanzibar ambako walikula bata sana na baadhi ya matukio mbalimbali, lakini walielekea nchi mbalimbali huko kwa ajili ya kufanya matanuzi. Mimi nasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli ni mtu ambaye amekuwa akiwa inspire vijana wengi kuweza kutafuta pesa, lakini pia vile vile kuweza kuona wanakuwa na maisha mazuri, lakini bila kumsahau bibie Zari the Boss Lady Zari Hassani, na yeye ameendelea kufanya hivyo hivyo. Wanasema kwamba kuna wakati si kwamba mtu anapoposti vitu vyake vya mafanikio au anaposti pesa, sio kwamba anawatambishia au nini, lakini ile yote ni kujaribu kuwa inspire wale wote ambao wanakata tamaa wakati mwingine, kuwaonesha kwamba hebu tazama, kila kitu kinawezekana katika maisha, na hivyo basi hupaswi kukata tamaa. Kwa mfano leo hii kila mmoja anajua safari ya mtu mzima Diamond Platnumz katika maisha yake, na hivyo basi ni linakuwa jambo zuri zaidi kuona vijana wanapambana kufa kupona mchana na usiku ili waweze kuwa na maisha mazuri, kwa sababu wanasema kuzaliwa katika familia maskini sio dhambi, ila kufa maskini ni dhambi. Kwa hivyo mimi nasema kwamba bata ambalo litaenda kufanyika huko Dubai kiukweli litaenda kuwamaliza wengi zaidi, na hivyo basi wengi watakuwa wana maneno mengi, kwa sababu tunatambua Zari na Diamond Platnumz kila kitu ambacho anakifanya siku zote, hakuna watu ambao Wanaishiwa maneno. Wanasema siku zote pia vile vile ukiona unapiga kila kitu ambacho unakifanya watu lazima wakizungumzie, basi tambua kabisa kwamba wewe una impact katika jamii. Lakini ukiona kila kitu ambacho unakifanya watu wamekaa kimya, hembu jaribu kutafuta mbinu nyingine ya ufanyaji wako wa masuala mazima ya kazi au pia vile vile upambanaji wako, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba watu wamekusahau kabisa. Lakini pia vile vile mambo mengine watu wanaongea vibaya, na watu wakati mwingine pia vile vile wanakasirishwa na kauli ambazo wanakuwa wanatumia wananzengo, kwa sababu si kila mtu ambaye atakuja katika maisha yako atakuja kwa nia njema. Lakini bila kusahau, unaweza nikakukumbusha tu kwamba Alikiba, hapa namzungumzia Alikiba na Diamond Platnumz ni watu wawili ambao wanafanya kazi moja, lakini pia vile vile ushindani wao ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo kila kitu ambacho anakifanya Simba, tambua hata mashabiki wa Alikiba wanayo uhuru na nafasi ya kuweza kwenda kutoa maoni yao. Wakati mwingine pia vile vile mashabiki wamekuwa wakiwagombanisha watu, lakini jambo zuri zaidi, bwana Diamond Platnumz sasa kuweza kukutana na familia yake huko Dubai. Jiulize mambo yatakuwaje, kwa sababu mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wakisema kwamba bwana Simba inakuwaje hatuja kuona muda mrefu zaidi na familia yako, lakini kwa sasa ameamua kufanya kweli. Hili jambo mimi naamini kabisa kwamba litakuwa ni bonge moja la surprise ambayo mashabiki itawafurahisha zaidi, lakini pia vile vile watu ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz Simba watafurahi, lakini bila kusahau kwa bibie Zari the Boss Lady, mjasiriamali na mfanyabiashara mkubwa kabisa huko nchini Afrika ya Kusini. Hawa watu wanatafuta pesa na siku zote wanasema kwamba pale ambapo unatafuta maisha usisahau kuishi. Hiki ndicho kitu pekee ambacho wamekuwa wakikifanya Diamond Platnumz na Zari. Wamekuwa wakitafuta maisha kwa udi na uvumba, lakini mwisho wa siku wamekuwa pia wakikumbuka kuishi. Hilo ndilo jambo ambalo hata mimi nasema linapaswa kuwa zuri. Lakini moja ya taarifa nzuri, wengi walikuwa wakisema pia kwamba huenda Diamond Platnumz akamuoa Zuchu, lakini hilo jambo amelikanusha mama yake mzazi na Diamond Platnumz, Bi Sandra, na kusema kwamba Zuchu hawezi kuolewa na kijana wao hata siku moja. Zuchu na Diamond Platnumz kitu kilichobakia ni masuala mazima ya biashara, lakini pia vile vile masuala mazima ya kazi. Tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz aliweza kumsaini Zuchu ndani ya record label ya WCB, record moja kubwa zaidi kwa hapa nchini Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na hata duniani kote. Leo hii tunaona WCB wanaingia mikataba na baadhi ya makampuni makubwa zaidi kama kampuni ya vinywaji ya Belei ambayo ipo nchini Marekani. Hivyo basi hayo ndio maendeleo ambayo watu walikuwa wakihitaji siku zote. Na mimi naweza nikasema kwamba pale ambapo unakuwa na mtu makini zaidi, amini kabisa kwamba ndipo ambapo hata akili yako inazidi kufunguka na kuona ni kwa namna gani unaweza kupambana kuona maisha yako yanakwenda vizuri na salama zaidi. Kwa hivyo hilo jambo linaendelea kuonekana kwamba Diamond Platnumz na bibie Zari ni watu ambao wanaendana kimuonekano, kifikra, hata kimawazo, kwa sababu kazi yao wanayofanya ni kuweza kuona wanatengeneza pesa za kutosha, kuweza kuona kipato chao kinaongezeka siku hadi siku. Nani mwingine anatamani maisha kama hayo? Hata mimi pia natamani, lakini jambo zima ni utafutaji. Kwa hivyo bata linaloenda kupigwa Dubai si bata la nchi hii. Pia vile vile naweza nikasema kwa wale wote ambao hawaipendi hii kapo, imerudi kwa hali ya kasi zaidi, lakini pia vile vile imerudi kwa moto mwingine zaidi. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi, asante sana.